Lakini kwa upande wa bergerie tutakwenda kujichagua baadaye, watamiletea berger principal hapa. Amen.
Amina.
Watamiletea berger principal. Na kisha sasa
Kwende shuta maji. Ndio ile kule. Hapana.
Bon. Haleluya. Na katika huu uchaguzi hapa kuko point moja tunataka tuseme, tutaitupa mu assemblée. Mu représentation muko makazi mingi mingi, si unawaona pale. Kwa mwenye chargé na finance, mwenye chargé na nini, mwenye chargé na nini. Sasa tunauliza hivi, représentant atachaguliwa yeye peke yake, alafu aunde kamati yake au kila mmoja atachaguliwa na assemblée?
Ndiyo. Hapana.
Tunataka jibu kwa assemblée.
Chakula mumoya. Hapana, sitaki maji. Mimi niko na hivi.
Twende papa.
Amen, amen.
Amen.
Tafadhali kila mmoja achaguliwe.
Wangapi wanakubaliana na mawazo?
Kila ule achaguliwe. Hakuna vya kununua.
Majorité, majorité.
Vya kununua tushakatala na ba berger.
Nyosha mikono tuwaone.
Tulete berger mwenye hatutapita.
Majorité na kubali.
Amena.
Amen.
Bote wachaguliwe.
Amena, watoto ya Mungu.
Amen.
Niko nasaidia tu wazee wangu juu ya utaratibu ambao tulikamata vitu yetu viende bien. Amen.
Amen papa.
Nikisema wale wenye wanaungana na mawazo ya Papa Mulenda, kama kila moja achaguliwe, kwa sababu tulipinga mambo ya kunome.
Ya nomination.
Amena.
Amen.
Juu ya manomination mtu anaanza katala hata kuonekana kumkusanyiko, ambia haiko wewe ulinichagua. Lakini kama anachaguliwa yeye peke anajitolea, tutamlaumu juu anajibebesha mzigo. Amen.
Amen.
Nani anaunga mkono ya kila moja achaguliwe?
Na baberger bachaguliwe.
Mzee, utuangalie nyuma na mbele kisi tuko.
Hapana baende bajichague. Na baberger nabo bachaguliwe, tunachagua berger principal. Hapana kusema achana kwa nani. Unaanza kuleta fujo.
Tushushe mikono kwa heshima yenu jamani, tushushe mikono.
Berger iko wangu ni Mkristo papa.
Sawa, haleluya, watoto wa Mungu.
Ataongoza wanani? Hapana.
Kwa hiyo makweli tukamata kabisa, kila mtu achaguliwe.
Bergerie nayo tunamchagua berger principal.
Haiko kazi yetu
Haiko kazi yetu. Si ndio iko naleta furugu bana baleta berger mumpende tena. Jua mkumchagua.
Chagulana. Maisha badilishana. Bachagulana tutabadilisha madirisha.
Au bana mpende.
Alafu hizi kona nilikuwa ni za nini?
Mzee, haiko ya leo hii. Haiko ya leo hii.
Batoto ya Mungu, haleluya. Haleluya. Tunakubaliana kama tutachagua viongozi wote watachaguliwa. Mzee, sisi watoto wako, sisi Wakristu wa kanisa ya Neno Marekani, tuko na maswali ama pendekezo yetu kuhusu wachungaji wa Marekani. Haleluya.
Amen. Amen, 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 amen.
Mimi pendekezo yangu juu ya wachungaji, kwa sababu Mkristo akichaguliwa na watu anabeba msalaba kabambi. Amena. Mie nilikuwa naomba, si nisema mie nilikuwa naomba juu ya bergerie, kwa sababu tulishaona tangu 2016 nilifika Marekani mpaka leo, tukisema twende mkazi ya Mungu, sitaona ule mwenye wanasema ndio berger chargé na kitu fulani. Mie apote simuonaki na wengine na wengine. Sasa nilikuwa napendelea ule berger mwenye atakubali kamata bergerie ya Marekani tumuchague.
Wakristo wa Marekani wamchague leo.
Mie nilikuwa naomba.
Na mie.
Amena.
Amen. Tumchague. Mwenye anataka kazi ya Mungu.
Nilikuwa naomba tumuchague. Amena. Na kama wazazi wetu mtatusikiliza, haleluya, tuongee kwa utaratibu, aturudia kugombana.
Maisha tafadhali, Papa Maisha tafadhali. Tafadhali, tafadhali, kama ukubaliani na mawazo yangu usinikasirikie. Haleluya. Kama ukubaliani na mawazo yangu usinikasirikie. Lakini tunaomba utaratibu tu ya kusema ile mawazo yako si vidole vitaenda yulu, kisha tutaacha kabumbu kwa wazazi, kwa sababu hatuna maamuzi tofauti na wazazi kuona pendekezo yetu. Amena. Ndio maana nilikuwa naomba tuchague berger principal. Maoni yangu mimi, na sijui wengine wa Kristo wenzangu kama mnapendezwa na mawazo yangu. Asante.
Oh, haleluya. Nawaza mawazo ya Papa Misumba sio mbaya, lakini tunasema hivi, berger watajichagua, tutaniletea berger wa mzuri tu mwenye mtampenda. Haya, twende.
Sema amina.
Amina.
Kenye tulifuata ni neno. Berger sio titre, berger ni neno.
Ni kazi.
Na kama kanisa ndio kazi, kazi ndio neno. Ndio tunakuja kufuata hapa. Na kama kanisa iko naharibika hapa, ni juu Mungu anajichagula. Hapa hatutaki bunafiki.
I. I.
Kujiheshimia, mwenyewe anapenda kujiheshimia, mwenyewe anapenda kuheshimia wengine, kwanza anajiheshimiaka kwanza nani?
Eh. Ongeza sauti. I. Ye peke.
Yeye peke.
I.
Hii miaka yote mlijichagula mwe peke, lakini kanisa ikikabulika mwe mnaenda ngambo na ngambo. Hivi tunapenda hivi, kichwa kitasimamia kanisa tukichague.
Chitu.
Sababu kesho kama kikaenda vibaya, tutakuja kumchagua, tutamtosha nje.
Chinjo tulimchagua. Eh.
Hapa ni Amerika, tuheshimie kwanza heshima. Juu kesho kama kanisa ikiharibika hapa Amerika, hatutategemea mtu haya atutengenezee. Asante.
Sawa. Mama reporter.
Ya, mtanisamehe. Amena. Nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kusimamia umati wote wa watu, kwa sababu sikutarajia kama naweza nikaifanya, na kwa wale ambao nilikuwa najisikia madhaifu, naona wengine walikuwa wanaangalia labda nilikuwa na chama tena, singeweza kukaa hapa, lakini juu ni kazi ya Mungu naikubali.
Sungurusha upate kuandika.
Nitaimba tu kaimbo kama kabaje kutoka zamani, juu mimi wananikataza sauti.
Nitakusindikiza.
Ya kale yamekwisha kupita, tazameni yakawa
Ushamaliza eh?
Amena. Amena.
Amina mama.
Panda.
Mwenye andika pale nyuma.
Mi.
Sisi tuko na materme tunasemaga mkanisa benye si hatujui. Na tulisema tunalipa ndege, tunaanza kurudia sasa.
No, nipe nani?
Mimi nilisema nisimamie sitasema mengi, lakini napenda tu tunaongea kwa kweli ili tusisahau na kupoteza muda.
Support, nipe support.
Wazee kwa
Unakuwa tena vya kwenda nje.
Amena watoto wa Mungu. Haleluya. Kazi leo iko hapa Marekani. Viongozi wetu mfunge mlango, baadhi wanatoka.
Funge mlango, kuko mtu mwanatoa sauti kama mnategemea wazee kazi.
Tujie, haleluya. Papa Jacques, na kuomba tafadhali msikilize dada yetu, iko na njo commission electorale. Amena.
Ndio mfunge mlango.
Watoto mumusikili, tulisema uongozi wote unatoka kwa nani? Mando. Commission electorale iko na wazo kama Mkristo na mchango wake mkanisa. Yeah, alisema apende tumikisha hiki. Sawa.
Napenda kuchangia kwa sisi wa Kristo ambao tunabaki humu ndani. Tunaona wanatoka nje. Nao ndio wenye kutuharibishia kanisa. Ni jambo ambalo linaongelewa dunia nzima. Sasa kama tunakuja hapa tutaki tena ule muzaa. Naongea kama G4 miongoni mwa wa G4. Siongee kama msimamizi wa sauti kwenye hii renyo ya nani ya machaguzi. Napenda kusema hivi. Tunaita bergerie. Bergerie ndio nini? Sisi hapa hivi ndio bergerie. Kile kesi tunasema kifanyike leo ndio tutakifanya. Tukisema leo tutachagula hapa batu ba berger, tujichagulie kiongozi mwatatusimamia sie.
Tutamchagula kisha ndio tunasema tutembelee vile. Na kama boba anasema batakatala hii bergerie, mawazo yao yenye nasema, yani banaanza kutubeba kingine, ndio kwenda kutuharibishia kanisa. Ah, banjo ba berger, hii tuko mu bergerie. Na kile kenye assemblée na kwake na chagula ndio kile watu wanakuwa wanaendelea. Sasa tutasema tufanye maelection, kuko kuna kwengine sauti yenye inapinga. Yaani hakuna election, tuko tunabeba kunini ku dictateur. Naishia kwanza pale. Hapa turuhusu maswali mingi mingi tukuchangia tu juu tupate
Amena, batoto ya Mungu.
Amina.
Mi niko napenda tukue shortcut. Beba nakubali mawazo ya kuchagua berger, tuweke mikono juu. So nikisema assemblée yote ya Bakristo tunakubali kuchagua berger principal. Amena. Mwenye anapenda kazi anajitokezaka, tusiende kutafuta mwenye kunyumba anasema mulinitafuta.
Mungu anahangaika wapi? Si mimi nitagombea mbergeri.
Amena.
Amina papa, amina.
So nikisema tunakubaliana na mawazo ya wakuu wetu wa commission électorale, bonde wanasimamia uchaguzi.
Nitagombea gani?
Tutachagua, tulikuya kuchagua, bakikuya na jibu yenye iko negative, tutachagua. Amena. Papa Zawadi, karibu mzee.
Ajetroi wa Maradona.
Haleluya. Haleluya.
Amena.
Ya mimi njo conseiller wa hapa kwa hii tuna vile ba mzee bakingali nje, napenda kuongezea kidogo mbo mambo iko wazi. Haleluya.
Amen.
Amina.
Kama mambo iko wazi ni kusema wazee wetu wanapasha wasikie kitu kimoja. Mbo fujo wanaijua jinsi inaanza. Haleluya.
Amina papa.
Amina.
Na banajua vizuri vizuri, banaweza kuleta berger humu mwenye ensemble tena haimupendi. Donc tunaweza kurudilia tena kule kule kwenye tunatoka.
Kule kwa tunatoka.
Alors yafaa basikie pa ile fasi. Malgré bo benyewe pengine abikalaki iko, lakini banapasha batusikie sababu banaweza kuleta berger mwenyewe ensemble haimupendi, tunarudilia kule kule. Alors pakuba faire voir vile tuongee nabo tu pengine kiutaratibu, juu pengine mkongea ile masauti ya nguvu sijui nini, banauzika na gisi balitoka banatokelelea. Lakini tukibafaire voir, tuko tunabafaire voir, tunabaambia baturumie, sababu kwenye banaweza kwenda kule kuchumba, banaweza kwenda kutuletea berger mwenyewe hatumupendi, fujo inarudia vile vile, sababu ba berger bo benye kule kuna kalaka ba berger benyewe habapendi hata kusikia hiyo kama berger au berger principal. Haleluya. Alors ule berger mwenyewe abapendi, ule berger mwenyewe, ule berger mwenyewe sasa wanafanya kazi ya kunini yenyewe anapenda, ndio na ensemble pengine haifanyi nini, haimupendi.
Mumpatie papa nani pale iko nani?
Alors itakuwa nguvu. Kumbe batusame vile bo, lakini abaikalaka nani, lakini batusame tuchague tule berger moya, huyu mwingine bo wenyewe watafanya kazi ya kunani.
Asante Papa Zawadi. Papa Zawadi anasema tutachagua aba bavia bayakuya. Tafadhali.
Kuongea haraka haraka
Karibu mzee.
Anataka kuya huko.
Amena.
Amen.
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 Kwa kuchagua représentant G4, basi G4 wote watatoka nje.
Hata hata
Amena. Hii ni wakati ya kutengeneza kanisa.
ndio maana yake.
Na barua mama alileta inasema hivi: juu nyie hapa, nyie ndio mlileta fujo mkanisa. Dunia yote abachaguake ba berger, kanisa ichaguake ba berger. Lakini leo mama anaandika barua ya kusema berger principal achaguliwe na Bakristo hapa Marekani. Niko na nota. Berger wa parole achaguliwe, niko na lettre hapa. Berger wa seve achaguliwe. Haiko moya baba. Bote tano na walemavu wa Bakristo. Hapana, mie
Sogeza microphone kidogo.
nilisema nyie bo revolution inaanza namna ingine. Revolution inaanza namna ingine. Na kama leo mnaona Bulaya inaendelea, Marekani inaendelea, tunapenda kuya bali kufaka na nyie bengine bakia kuprofiter. Nyie leo hapa kuia Papa Hippolyte asema mlinichagua na mimi napenda sasa sionake bandugu yangu mnaitika nitoke, bengine bakuye tuungane tena. Nyie wote mkaitika. Na pale pale mkafanya mafujo yenu. Mnawaza vitu yote mnasemaka inaishia hapo.
Aseme na ba berger tutabachagua, nyie mulisema vile. Ile barua iko déjà, sio kama papa représentant uko nayo. Sasa yeye mtu wa commission électorale anataka kutuambia nini? Bo sasa hivi kama abapende sina si saa kuchagua G4 tutatoka nje. Amen. Tutatoka nje. Jua tutaitika tena batukabulake. Tuisha teseka. Tuisha teseka.
Nadhani vinatosha. Papa, tafadhali.
Leta basome, leta basome barua.
Tuko tunasoma barua tukingali na bandugu yetu.
Amen. Amen.
Amina. Barua itasomewa.
Bandugu wapenzi. Batu hapo wanadanganyika na Kifaransa.
Kwa faida makubwa.
Banakuya.
Banakuya.
Wache pale, wache pale. Papa Misumba. Wache pale.
Acha kwanza, acha ile makelele. Acha kwanza. Acha kwanza.
Okay.
Tutaanza kwanza na mambo mama Teresa anasema. Anasema hivi, election hapa hii election tuko nafanya leo hapa haina mipaka. Mimi Yesu niko hapa ndio kwa commission ya nani electoral. Nitagombea. Amen.
Amen.
Kila mtu mwenye kuwa na uwezo wa kuendesha kanisa asimame pale andikishe jina yake, atakuwa kandida.
Huduma, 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 Bwana Mungu wewe. Amina.
Haya, kutokana na jibu la bergerie nataka Haleluya.
Tutachagua. Kama
Bergerie nataka kujibu.
Kia Papa Misu.
Papa Misumba. Beba micro mpatie Papa Kasase pale, anataka kujibu kuhusu bergerie.
Haleluya.
Amen.
Nasimama hapa kwa niaba ya bergerie kuhusu assemblée kuchagua berger principal. Tunajua kama assemblée ina uwezo kupita kila kitu. Assemblée inaweza kupita kila kitu. Nadhani kila nchi assemblée ndio ina uwezo sana. Kile kenye mulisema ya kale imekwisha kupita, ni kweli inaweza kutendeka kama vile itaweza kutendeka, lakini kwa tunaonaka ugomvi unaikalaka kama kuko watu wawili wote weko na nguvu, ndio kunakuwa ugomvi. Lakini kama hakuna watu wawili wenye kusema wako na nguvu, ugomvi hakuna. Ni kusema mbergerie amuna bakandida bawili, mko kandida tu mmoja, na huyo moja kama njo mtamchagua, je, sijui kandida mu bergerie ni moja tu mu bergerie. Ni kusema berger principal mwenye kugombea pale donc berger mwenye kugombea ku bergerie comme berger principal ni umoja tu. Ni kusema hakuna jinsi tufanye machaguzi kwa ajili ya berger principal. Asante.
Batoto ya Mungu, haleluya. Ya tuko papa mbele mwende kule nje, tumepewa taarifa hapa ya kutoka ku siège spirituel ya kanisa, ku chefferie spirituel, ya kusema kulikuja barua, na hiyo barua ilishafika baadhi ya Wakristo ya kusema kiongozi wote mwenye atapenda kuongoza kanisa Marekani atachaguliwa, na baada ya kuchaguliwa ripoti itaenda wapi? Duniani kote. Amena.
Amina.
Ndio maana akikuwa candidat unique, hakuna berger atagombania bergerie kwa G4, hakuna berger atagombania bergerie kwa P1. Kama ule candidat chargé na berger principal, berger chargé na sacrifice, berger chargé na fulani, majina zao zijitokeze, tuwachague. Haleluya.
Amina. Amina.
Hii ni taarifa tuishaipata kama watoto wenu, na tunahitaji mnatuambia kuisha kwa déjà na candidat, na huyu candidat amejitokeza ni nani? Ni Papa Mayundo, ndio berger principal anajitokeza kupigania candidature ya bergerie. Tukingali tunataka tujue pia ba berger chargé na corps esprit Porte parole ni nani?
Parole.
Berger wa cercle de base ni nani? Sacrificateur ni nani?
Ni nani?
Haleluya!
Tutatia mikono juu papa.
Kama hatujapata ile majina, tutaendelea kulia, tutachagua.
Beko hapa tutapandisha mikono juu hapa.
Amen. Ni kwa utaratibu wa kanisa yetu tu. Kama wale wakandida viko, tusikie na majina yao, commission électorale iende na kazi yake.
Papa Misumba, pardon.
Mtusomee ile barua papa. Unaweza tusomee ile barua?
Wasome barua.
Yeah, tusomee barua.
Patia papa micro. Papa, patia papa Ibela asome.
Papa Ibere atasoma, mimi namtilia microphone. Musikie jua iko na sauti ya kidogo sana.
Basi je, maneno ya Mungu utakufa katu mkanisa.
Mfilme, ukuna mfilme niko nasoma. Juu dunia mzima itamuona.
Sasa barua inaandikiwa mkifransa, nitaisoma mkifransa bila kugeuza. Bon, concerne recommandation. Transmis copie pour information à Papa le représentant légal de l'EIGC à Kinshasa, Papa le conseiller général de l'EIGC, Papa le secrétaire général permanent de l'EIGC, tous à Lubumbashi. Aux chrétiens des États-Unis, tous, chers papa et maman, la coordination de la chefferie spirituelle vous adresse la présente tout en vous souhaitant une bonne réception. En effet, c'est depuis le mois de juillet que vous nous aviez fait l'état de votre assemblée générale du mois de décembre. À cet effet, comme le moment tant attendu est proche, nous vous recommandons de nous faire une proposition de 5 bergers au poste suivant. Berger principal, berger chargé de la parole, berger chargé de la prière, berger chargé de sève ou cercle évangélique et berger de sacrifice. On n'a pas parlé de la bergère de Lema. Bale batano tunapenda kubachagua, kisha tunapeleka proposition kule kwa mama, kama anakatala sawa, atachagua mwenyewe, nyinyi mtachagua.
Amen. Haleluya, watoto wa Mungu. Tunasomea barua tunaisikia inatoka ku chefferie spirituelle Marekani, ile tuko rekodi hapa vitenda mu social media. Na kiongozi akichaguliwa anapaswa kujulikana officiellement. Election ndio constitution ya États-Unis. Na tutachagua. Kukue candidat unique tutamchagua. Bakue candidat mbawili tutachagua umoja. Amen.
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 Ya, tunafurahi sana kwa sababu tungali sisi wote mulinye, lakini tuko tunataka kwenda pembeni kidogo. Nadhani kufuatana vile kulionekana jambo ya kusema tutafute wale ambao watafanya kazi ya kusimamia election, wako hapa, hawajasema kitu hata kimoja, na wao ndio wanapaswa kuwa na mot à dire kuhusu habari ya maelection, kuhusu kila kitu. Amen. Nilikuwa napendelea kusema tuwapatie ile chance yao ambayo tulifanya kazi ya kuwalogota kusema wao ndio watasimamia nani election. Tusikie mawazo yao yako namna gani, tutatembea namna gani. Ndio ile nilikuwa nayo pendekezo kwa upande wangu. Asante.
Asante sana. Kabla tuyarudisha parole ku commission électorale, banduku, tutafata utaratibu wa kanisa yetu. Assemblée Générale, sisi njo tulikuja hapa tuchague viongozi wetu. Hatupigane, hakuna mwanachukia mtu wala hakuna mwenye iko anataka sema yeye ndio atapata gari akishachaguliwa kwa kiongozi. Tunataka tu tutembee na utaratibu kameme. Hii dunia yenye tuko kwa mko, tuko mu 8e niveau. Hii etage ndio mimi kuipanda kule Kongo sikufikaka mwayo. Amen.
Amen.
Kama tukue na civilisation. Tukiinsiste kubakia fasi moja, kanisa itaendelea kubakia inaharibika. To move on. Tusonge mbele. Batoto ya Mungu, bazazi yetu, mutusikilize. Kwa sababu mwanzo mlitufundisha. Kanisa ni assemblée chrétienne. Njo bergerie ya kwanza. Na kama tunasema mtusikilize, Ça ne sert à rien. Mwe benye mulikuya hapa muko moya, mbili, tatu, ine, tano. Ba berger ba sita na poste tano ndio inachaguliwa. Ni nini mbaya? Msituambie tu, mwende tena kule nje. Mujichague gisi mlikuwa mnakuya, huyu anakia kubakia hapa, huyu anakia kubakia hapa. Si ni kama la sisi sasa tuchague. Haleluya. Commission électorale tunawarudishia kazi yenu, na tunajua katikati yenu kuko makandida. Na kama kuko makandida mtusikilize. Assemblée tunapenda tuchague viongozi. Tu kesho utakuwa berger corps parole hatukuonake. Karibu mzee.
Oh, haleluya. Nasema hivi G4. Haleluya. Kama unaona tunazunguka sana hii fasi hapa. Hapa Etats-Unis, Bergerie iko na Bakristo wangapi? Kama 18 personnes, tu kama 18 ou 19. Si 19 personnes, tunaona kama sita ndio iko hapa. Haleluya. Sita ndio iko hapa. Kwa hiyo mtupe muda tujaribu kuwapigia ndugu zetu tuongee nao. Peut-être kwa mwingine, peut-être unaweza kuwa mwingine candidat anaweza jitokeza, tutafanya nini? Ha?
Hatutachagua mwenye haiko hapa.
Kwa hiyo mwenyewe yuko hapa, mtachagua.
Hatuwezi kuchagua mwenye haiko.
Natupatia. Ndio nilikuwa naomba mimi nisema munipatie ama tutoke huku tuache assembly ibebe
Ndio hivyo.
Andu musikilize kwanza bandugu yetu.
batu tuko kama ba makako. Kama hii fasi tuko hapa amuheshimu, mtuambie sisi tutoke tukale sebote kule, ni kila mtu akwe naongea obela obela, na tutoke hapa kabla kujuana. Tunalomba sauti, mlituambia sisi ndio wa kusema, sisi ndio tunamisimamia. Hatuyaanza, tushapoteza masaa 3. Kwa nini mnakosa kuheshimia kauli yenu? Kila mtu aseme, kila mtu aseme, hakuna mabishano hapa. Tulisema ya kale yamekwisha kupita. Tunasema maneno yote ile ya kale, ile mabimvuli ya kale ya madistraction na kubaje tuna na kubaje katra na kubape batoto yetu na baaminifu ishapita. Tuko aleze hapa kwetuko. Munipe micro mimi nikale nayo. Nitapatia mtu sauti ndo nampatia micro. Amen. Ina kamata sasa ndio fasi yangu. Munipe sauti ndio tunataka. Munipe nayo. Nasema kama si mtukubalie tutoke twende kule.
Hapana mama, fanya kazi.
Sio nilikuwa nasema banipe micro hapa, kuna mtu akuongea, micro irudie hapa chagula, ndio tuko tunamipatia na tunasema kilikubalika. Sasa kwa nini huyu aseme huyu aseme? Kama mnaona tutatembea ubela ubela, mtutoshe hapa tukale kumabiti. Na kama mlituchagula, munipe simu na nile micro ikale hapa, ule mlikuwa na swali, anataka tuanze modalité sasa ya maelection.
Haleluya.
Amina baba.
Amina.
Amina papa.
Amen.
Ngoja utasema.
Amen, amen.
Amina.
Hapa tulikuja ni kuma élection. Na élection tulikuja nayo, tuko na élection mbili. Tuko na élection ya représentation na élection ya bergerie. Na vile vyote tulikuwa tunafikiria tushakuwa mu mawazo hii moya. Jua nasema kama tutakuwa mawazo moya, tulikuwa tunafikiria kwamba bergerie itaenda kujichagula, lakini déjà isha kuonekana kwamba tuna sie ndio tutawachagula paske kunapatikana candidat huyu umoya, kuna bakia tu wanani bachini ya berger principal. Sasa tutalomba eko mwenye modérateur ulisharudisha fimbo kwanza huku, wewe kwanza tuwache kwanza hapa sasa. Amen, amen.
Amina.
Wewe kwanza utulie kwanza, we modérateur kwa sasa, ile muda yenyewe tena watakurudishia, njo sasa tena utakamata fimbo. Kwa twende kwanza na nini Na sheria vile tusha kurudisha tu huku. Tuna mama anasema pale, maana yake amkumpa nini? Amkumpa pouvoir. Ile ni point ya kwanza. Point ya pili ya kusaidia bazazi yangu, haina tena hapa. Bazazi yangu ba G4 au assemblée mzima kufuatana na mafikara yenye bako nayo, yenye mimi nafikiria ndani ya wandugu yangu na wenye walitusomea pale, mwenye atachaguliwa mu bergerie nule mwenye anaonekanaga mukazi ya nini ya Mungu.
Ya Mungu we.
Musikuye kutuletea ule mwenye haonekanaki mkazi ya nini ya Mungu, ndo kwenye kuko problème.
Narudisha na micro.
Kwa mfano, acha nimalize mfano na moderateur anatuliza roho.
Ana point.
Kwa mfano, Papa Fikirini hakukuwaga naonekana, lakini leo anaonekana. Kisha mwende mkutanisha mkumpa titre, bergerie haitapenda, assemblée haitapenda, kwa sababu bila chakuya manake anakuya kuunga nini mkono, tuungane, anakubali kufanya nini?
Mkono anakubali kama ataenda pale.
Kufanya kazi ya Mungu. Ile titre kwa mfano tena narudisha ile titre yenye Papa Cleophas alikuwa nayo tangu mimi niko hapa 2018 sijawahi kumuona mkazi ya nini ya Mungu, mumrudishie. Jibu inasema hapana. Kumbe mupatie wale watu wenyewe wanafanya nini? Hivi gisi muko hapa ndio mtuchagulie majina hapa, mtuletee hapa batu hawata bakatala. Kama mnaletea majina nyai nako mwe hiyo sema kwamba hii kelele itaendelea hivi hivi. Mjina Yesu Kristo, amen.
Bo, pardon kwanza papa. Papa, eh? Ngoja kwanza kuko papa utasema. Ngoja kwanza kuko message inatoka na sasa hivi papa anataka kusoma mpaka papa anataka kusoma.
Amena. Cha kwanza tunatapitisha muda bure kama kisi mama Mado alisema, na kuna vitu vile vyenye tunapendaga kupata confirmation juu tufanye vitu viko clair. Hii lettre inatoka ni chefferie spirituelle mu cabinet yenyewe. Sasa tunasema cabinet, tunamwona deja directeur wa cabinet Papa Kadi Fils, na anatuma message anasema ba berger batajichagula ni bo benyewe. Barua tuisikie mzuri, iko message hapa, ba berger batajichagula bo benyewe. Proposition, yani banaleta proposition, ile proposition ndio itaenda kuwa juge si inakubaliwa ou pas. Kama wakipenda tutaisoma tena hiyo nani baisikie. Hiyo ndio message inakuja sasa hii. Ni ba berger batajichagula bo peke.
Tunapinga vile. Wanamchagula kwa president ni berger principal, mulezi wa watu wote. Ulitamka hapa kama tangu hapa niko nasimama hapa yangu kwanza ile ya mbele inafanya nini? Inaisha. Kama unabeba tena decision kusema kama ile nyingine hautana. Maana ungali tu hiyo ya zamani.
Hapa ndio ni commission.
Sasa kama wewe commission, maana yake kama watu wanachagula tutachagula berger hapa. Wao huko pale wakupinga tena. Juu hauko ule berger wa zamani.
Sijui kama berger sema commission.
Kingine kinakuja sasa papa. Ce sont des principes. Hapa États-Unis kama leo tunashinda kuongoza papa hatutaongozaka fasi nyingine. Sipo tunatoka Afrika ni fujo hivi hivi. Siko sure kama Bujumbura, Burundi ba berger beko kwenye kusimama. Uko sure. Beba na basemesha barani. Ni ba G4. Papa tutembee mzuri. Hata kama unajichagula kule nje, mwenye atakupatia barua ya kutumika kazi ni G4. Kama hakukupatia barua ya kutumika kazi hautatumika. Tujiheshimu, tujikamate kwa nafasi nyingine inawezekana. Huyu papa alituma barua kama baberger watajichagula, ndio principe. Ndio principe na kuwaka kila siku. Lakini kwa leo juu ya hii matatizo ilikuwa hapa Amerika, bana uwaka nyoka na muti nyoko nao kumkono. Mwe benye mlionekana hapa, tutembee kwanza na mweye. Juu sisi tunabachagula hapa, kesho vikishindikana mtatuambia tulifanya nini? Tulifanya kosa. Lakini kama tunasema tutembee na mwe mlikuya hapa, tunabaona tutembee. Berger principal ni nani? Ni huyu. Berger chargé na esprit ni nani? Ni huyu. Kama mnakosa chargé na seve, tutachagula kwa G4. Ni principe ya kanisa na ni nidhamu ya kanisa. Hey!
Kama yanipatia mie sauti, tutanyamba mpaka busiku. Kama myanipatia mie sauti, mutapondekana mpaka busiku.
Lakini mkipenda tuanze mu 30 minutes, mnaangalie pale vitu vyote tutavimaliza na tunapiga mikono tunaenda.
Hakika bila shaka.
Banani banakubali iko comité ambayo iko hapa ibasimamie juu ya maélections?
Sie wote.
Kwa ya kwanza inaisha, tuna hivi mimi naanza sasa sheria ya machaguzi ama ndani ya réunion hivi mimi naanza. Mtu yeyote mwatasimama kuongea bila kupewa ruhusa anatoka nje 5 minutes, anaenda kuta pumuzi, anaongea ile maneno yake nje kule na kibambazi, akimaliza tunamuingiza. Mwataka chargé na 10 minutes ni Papa Maisha na Papa Jacques. Papa Maisha anapokea mtu mwe Papa Jacques anaona niko na déranger, niko natia fujo, anampelekea Papa Maisha, banatia nje. Sheria ya tatu, mwenye simu yake atie mu vibration samani juu ile masimu kama iko na ringi batu wanakuwa bako wanashituka. Sheria ya ine, mtu yote kama iko anasema maneno yake usimpinge kwa sauti, kuguna, kumchekelea ama kusapoti na mikono ama nini. Kaa tu ukimsikiliza. Kama uko na jambo lako la kuongeza ama la kupinga, inua kidole chako, tutakupatia. Ya mwisho, mtu kuongea usiongee zaidi ya dakika 3. Kama uko na pendekezo ama uko na swali ama uko na jambo lolote lile, tunakuangalia dakika 3. Ya mwisho, kwanza hivi élection inaanza, tunaanza na élection ya ba représentants. Bale be bana bako tayari batafika hapa mu 2 minutes mpaka ku 5, banaleta majina kwa secrétaire hapa, ama tutamatia tu pale mbele, mtachagula, sisi tutaenda. Kama ikusema balete majina, banaleta majina. Kama assemblée tasema basimame pale bajitokeze, yote tutatembea naye. Kisha élection ya ba représentants, tunaingia mu élection ya banani, ya ba berger. Ni style tu moya, ni kutokuelewa. Banasema bo abana mtu mwingine na shemo baje 4 hatuna mtu mwingine. Tuambiani kwanza ukule tuko batu ya Mungu. Kuko mwana anapenda Papa Maendo atoke? Nani mwanapenda aseme tu, tuko Bakristo, tuko wazi. Bergerie sio aba ba G3 tena, nilisema balikuwa bako nje. Bergerie ni she bote, na kile ke tutakubaliana hapa tukisema tuchagule ba G3 ndio ke tutatembelea. Kwa hivi batu bote humu mu assemblée banasema tuchagule représentation na tuchagule bergerie. Tunaanza élection ya ba représentant, ikiisha tunaingia ba berger. Kwa hivi tunalomba bacandidats bajitokeze hapa mbele, baikale upande wa huko, bale banapenda kugombea. Uko swali? Nilisema maswali itakuwa baada ya élection.
Ni motion tu papa mama. Ni motion la.
Tukiendekeza maswali tutabakia
Mama ni motion tu.
Ni mtu mmoja tu nilikuwa nisema maswali tutachelewa.
Haina swali.
Haina swali.
Amena. Ni motion kwako mama.
Nasema mu dakika 5.
Motion ya kusema kwamba unasema kwamba tunaingia mu élection ya représentation na ba représentation bajitokeze. Ingilikuwa vizuri unakuwa nataya kila représentation na kitengo chake.
Okay.
Njo pale ukimaliza kitengo tunaingia mkitengo kingine.
Ya, nilifikiria ndio mawazo yangu kama mambre wa assemblée.
Njo nani?
Mawazo yangu ilikuwa ni kusema kwa kuwahi ama kufanya haraka, labda tungeweka batu wanakuwa pale tunachagula ule mwalipata pointi, ndio mawazo yangu. Siyasema kama ndio tutatembelea. Mawazo yangu ilikuwa ni kusema bale batu wanakuya hapa mbele, ule mwenye atapata mavoix ya mingi ndio alikubalika na batu anakuwa représentant. Ule mwatafuatia na sauti zake za kufuatia anafuatilia vile vile mpaka pointi yako. Ndio mawazo yangu. Ndio ilikuwa mawazo yangu. Kama kuko mawazo mbili ya kujipinga, mwingine anaweza kusema tunaruhusu tu dakika mbili mbili, mawazo mbili tofauti zitoke juu tuanze élection.
Papa Mfalume, simama tu.
Majina.
Mama. Unataka mtu mmoja, Mama Mfalume, simama.
Papa Mfalme ndio ashapewa sauti.
Amena. Mama, barua yenye tuko nayo ni tunachagua représentant wetu, na ule ndio atafanya timu atatumika nayo juu anajua gisi batu tunapenda sawa batu watuambia 9000, anajua gisi alipata ile 9000, anajua timu yenye atatumika nayo. Tukienda tuchague moya moya, abakutuandikia vile mubarua, bali tuambia kwanja représentant moya na conseiller moya. Muko mnaenda kwa secrétaire na banani banini? Mbona muko naenda kipindi kinyume?
Takatifu wewe.
Pendekezo yangu nasema hivi, napendekeza tangu sasa hivi barua ya Kakoko na barua ya Mfalume bibaki ku Kongo, tunatembelea mawazo ya assemblée bote tunachagula.
Papa Mulenda.
Na ingine ni namna ya kutembea kwa machaguzi, unakuwaka mtu mwingine anapenda kugombea busekretari au kufinance kanisa, tukibatia pale kisha mwenye atakuwa na mingi njo representant wa kufata wa finance wa vile inaweza kuangukia na yeye kwa ile fasi hajiwezi. Njo ingekuwa vizuri tunaenda tu repro, wenyewe wanapenda ba repro, wakionekana batatu tunachagua, anapita secrétaire, banapita tena.
Baandike pale inaisha. Wazo nzuri papa.
Sawa, tushakuwa na mawazo mbili ndio tutachagula bado. Wazo ya kwanza ni kusema tufanye kila titre mtu anakuya tunachagula. Tuseme representant mtu tunapenda ni nani? Tunachagula mubale watu tano watapita hapa, ule mwanapita na masauti yake ku representant anabakia vile. Tukisema tunatafuta secrétaire, bakipita watu tatu watu ino, ule mwanapita na sauti zake anabakia. Na wazo ya pili ilikuwa ni kusema kwa kurahisisha tutie batu hapa, kama batoka batu 10 batafatana gisi masauti zao zinaenda. Kwa hivi bale bako kuile mawazo ya kwanza papa mule ndani banani bainue mikono. Kila mtu nafasi yake. Kwa hivyo hiyo ndio inapita. Tunapita kwa haraka tu, tulisema huu uongozi ni wa Elizabeth, haupendi kupoteza muda, mu 30 minutes mnamaliza. Tunaomba wale wanapenda bagombee kwa representant basimame hapa mbele,
Représentant.
Ndio maana
tutabachagula na tutatumikisha njia ya makaratasi, lakini tujeka tuko na makaratasi
twende tu kwanza, twende baba. Mikono iko hapa.
batukatekate mapape tunaandika.
Mikono yetu iko hapa.
Bale mwanamke anaweza kuwa representant na mwingine anaweza kuwa yeye hapa kujitokeza, lakini kwa hapa miongoni mwetu anapenda, tunaweza tukamwandika jina akapita. Sijui kama ile naye inakubalika. Haikubaliwe, yani mtu ajitoe. Sawa, ule mwanapenda kugombea kwa representant bafike hapa mbele.
Ndio watu wamuone.
Huyo apita basi.
Ni kusema tutaanza na représentant chargé de la politique générale. Anaweza kupita hapa mbele.
Bapite hapa ba politique générale bapite.
Shangali atoke nike hapo.
Bagombea bajitokeze, bagombea.
Uye batoto ya Mungu muingie hapa mbele.
Tunabapatia 5 minutes bajitokeze.
Kesho musianje semea makwapa.
Anaweza kuwa P1, anaweza kuwa G4, sisi wote tuko mu generation moja ndio tunatoa tutawale pembe zote hizi. Sikia baridi. Tunamutusabilia dakika 5, kama kuna bakujitokeza ni tunamaliza tunapata representant. Tunabakia dakika 2. Tunabakia dakika 2 mjitokeze ba representant. Tunabakia dakika 1 wa mwisho. Papa Selemani uko na kuya ama unabakia? Papa Jacques, wewe ndio kuderanjera kwanza utatoka jua utie nani class kwako.
Wewe ushaka niona.
Chagua. Wale wanapenda Papa Hippolyte akwe representant wetu. Bainue mikono juu, basema makaratasi vitachelewa. Wale wanapenda Papa Hippolyte abakie kwa representant. Amena. Amena. Amena watoto ya Mungu. Baada kupeleka tuka mutamu jua ile tuko na ndara haraka haraka ni baada tuko na 30 minutes tushamaliza 25. Tukale kwanza chini. Tutampokea baadaye.
Mkikie chini, mkikie chini.
Sogea nyuma kidogo, mpe njia baba.
Papa Yusuf, angalia klasi mko fujo. Amena. Tunabakia na 25 minutes, tunaenda chagula wengine wa pili. Juu siko naweza kusoma.
Tunatafuta représentant chargé na développement.
Ule mwatatuendelesha kuna maendeleo yetu.
Muda dakika 3.
Tutamupokelea sie bote. Dakika 3 watu wajitokeze hapa. Ule mweko chargé na development simame akuye hapa mbele. Mwanze verify minute pale.
Uko dakika moja tu ende
Beba napenda maendeleo.
Kwa development sio social wala sio finance wala sio development, maendeleo.
Kubuni vitu, kubuni. Kutafuta nini ke tutaendelesha kanisa yetu, ndio tunaomba bale babunifu bakuye.
Pita pale.
Amina wa Mungu. Tuwapatie sauti kwa sababu tufanye vitu mbio mbio, lakini tutawapatia muda wao watasema. Tumalize kwanza kuwachagula, baadaye tutawapatia sauti. Kwa hiyo tupigie mikono kwanza baba yetu, tusisahau wakati. Tuseme mwana papa zaluisha pita, ona mpinzani.
Dakika zinaisha, dakika zinaisha. Dakika zinaisha. Mama Vumirudi.
Nafasi ya maendeleo. Amena. Tunaenda kwa mtu wa tatu. Nani mwatagombea sehemu ya mwandishi? Sekretari apite hapa, tunaangalia dakika 3, wagombea wajitokeze hapa. Hata banamuke banakuwa banaingia, msijirudishe nyuma. Mia ambapo mngali mnatoka, simutusaidie kazi. Kama mtabakia na papa Kashindi, kisha ndio alikuwa mwandishi. Nani alikuwa mwandishi?
Tuko na dakika 2, tunabaki na dakika 2. Tunabaki na dakika 2 Kenya na senti tunamaliza.
Mwandishi wa kanisa ingie.
Mwandishi wa kanisa. Tunabaki na dakika moja.
Wengine wajitokeze wa kumpinga huyu. Mpinzani ajitokeze. Hapa wananikomplike sasa.
Dakika zinaisha tu.
Hapa wananikomplike sasa. Mbele nilikuwa naanza ule wa kujitokeza wa kwanza ndio naanza jina, kisha ule wa pili ndio namutia anakuwa hata tajio. Sasa mimi naona kichwa changu kinavurugika. Amena. Nani mwanapenda Papa Benito au mwandishi?
Benito ndo nani?
Niko na hesabu.
Iko na 18.
Iko 18 bapeni.
Iko na 18, iko na 18.
Mshushe sasa, mshushe, mshushe, mshushe.
Iko na 18.
Banani banapenda Papa Mfalume atusimamie kwa mwandishi?
Inatosha baba.
Kakoko kisheria hapa. Kakoko sasa anapandisha ndugu yake mkono.
Mpokee enda mpinzani wake.
Papa Hervé, Papa Hervé, Papa Hervé.
Amena. Amena. Nani watakuwa administrateur ajitokeze hapa mbele.
Administrateur.
Amena. Somele mtu wa kupatia administrateur.
Watoto ya Mungu, amena. Tunaya furaha iko mingi, lakini commission électorale inafanya kazi yake. Furaha iko mingi, lakini tuwasikilize, tusifanye vitu vyetu na makelele.
Tunaenda mchaguzi mwingine ambaye tunamhitaji, mtu ambaye tutamchagula ni administrateur. Tunaangalia dakika 3, bale wanapenda bakuba kwenda kwa maofisi kutuandikia andikia mambo yetu, kuchunguza mambo gisi tunaendelea, asimame hapa tumchagule 3 minutes, bajitokeze.
Tunabakia dakika 2.
Hapana, simama. Administrateur ajitokeze. Hakuna watu wanapenda kanisa.
Administrateur mwenye chini ya
Mwenye iko tuseme Kiswahili kingine, mwenye iko chini ya representant ndio Kiswahili.
Mwenye kuwa chini ya representant.
Yaani visi wake ndio mkiswahili kingine.
Ama ajue wake, ajue ule titulaire. Huyu ni titulaire, tunataka ajue wake.
Mujitokeze bandugu, hata bamama si wanakuwa wanafanya ile kazi.
Ba mama ba administrateur.
Tunaomba dakika 5, tunaongeza basi administrateur aonekane. Tunaongeza ingine dakika 5. Na kama mwizo dakika 5 hawakujitokeza, tutapendekeza watu tatu hapa watu wanakupatia majina.
Mwenye apendi.
Angalau dakika pale dakika 5. Tunapenda administrateur atoke.
Siwe umkombole papa Lombe ndio fasi yake.
Tunabakia dakika 3 administrateur.
Mama, mbona mjitokeze kisiba si mtoke hapa?
Niseme na sisi tumemaliza muda
Nagombea nafasi ya administrateur wa kanisa.
Hapana. Assemblée mimi nasema na mimi napendekeza. Apendane. No.
Watu wenyewe wanasema hawezi.
Yeye akifanya maerere na administrateur atamkondana, atajikondane mwenyewe.
Kwa hivi tunaenda ku dakika 5 za kupendekeza majina.
Mtume huyu. Mtume yeye mwenyewe
Papa we mwenyewe ndio soda, tena soda ikelele.
Soda mtuache makelele. Amena. Basi hatutamtoa pale kwa nani?
Mie naenda hapo, natia kwa mpinzani wako.
Yeye watu wote waishamkataza. Niko napenda kusema hivi. Sheria inasema kama kwa mtume hawezi kuwa tena administrator. Tunapata mawili.
zake zinaisha.
Amena. Ya wale wanapenda papa kutoka mbali yawe administrateur.
Anzia kwanza, anzia kwa kwanza.
Niko nafanya hivi
Anzia kwa kwanza bibi yangu.
ile mwa tulianzia kwa wapili, hivi tunaenda sasa kwa kwanza.
Eh.
Mwana penda papa Misumba awe administrateur
Hata
Pandisheni mikono yulu.
ala umoja umepata umoja.
Wenyewe wanamchagula papa akuwa administrateur wainue mikono.
Pole. Papa Cesar.
Papa Cesar. Mikono kwa mkubwa, mikono. Unabakia titre gani? Ya bakose? Finance.
Ulishavala.
Tunabeba dakika 3 bale batatuchungia hazina yetu yani ba finance batoke hapa mbele.
Dakika 3. Finance.
Bajitokeze wa kutuchungia pesa.
Mama mmoja
Dakika 3 papa hata finance na makuta tatucheza.
wa finance huyo.
Wa finance asimame atuchungie pesa.
Wapenda anachungia pesa. Kashinda anatushusha
Mimi unaongea na wewe. Mama kaka mimi ndo kaka yako nasema.
finance.
Unanikosea?
Pesa.
Nishamwambia Kashindi anakataa.
Uyeshimi kwanza. Wewe upitia kwa.
Papa Kashindwa Sangani. Sauti za chini chini zinaenda kwake.
Sema ni vote, ni vote, ni vote.
Kwa hivi tunaacha tunaanza sabia sema majina, tunapatia dakika moja ya silasi kama Kashinda anakubalia sauti ya Mungu. Okay. Mwenye anapenda mama, tulisema ule mwenye alianza ndio tulianza hapa. Wa pili. Wewe anapenda mama Kati awe mchungazi na ndio finance.
Finance,
Finance mimi sijui. Baina mikono yulu.
Représentant chargé na finance.
Finance.
Ewa.
Beba napenda mama Kati au wa finance, baina mikono yulu.
Iko secrétaire wa lema huyu.
Mama Kati njoo huyu.
Mama Kati ndio huyu Mama Kati ajulikana.
Huyu ndio mama Kati huyu.
Hapana. Ndio vingali vinakufa. Nasema wa finance.
Mchunga pesa yote, mwenye pesa yote kutoa, amkuona kisa kutoa maripoti Zinaingia zinatoka kila kitu.
Zinaingia zinatoka.
Kujua kuzituma kuongoza za kutoka kutuma watu pale kwa kila kitu.
Papa Lavi.
Acha.
Ndugu.
Wale wanapenda mama Katerina tumchungie mfuko kama wa finance, bainue mikono yulu. Aelewe. Wale wanapenda mama Wina tubebe finance, bainue mikono yulu.
Mama Winnie.
Mama Winnie huyo hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Asema mama Kati ayu.
Anapita hiyo.
Tupige mikono.
Mama Winnie désormais ndio wa finance.
Mwenye kuja atachaguliwa. Charge de Mama, mpongeze mwenzetu mama, congratulations. Amena. Amena. Baderengere mtuachia hata makelele. Yaani nyinyi muyapenda hii kazi ambayo tuko tumefanya 30 minutes tumemaliza.
Tuendelee. Haleluya. Pole pole, msikilize kwanza mwanasimamia kamati, sauti yake inafikia.
Election ya miaka yote mu Amerika na tubebeaka busiku na mchana. Lakini yeye mtu watoto wa Mungu bako na usalama mkichwa inapita tu kama mu 30 minutes. Sipige kwanza hata mikono.
Development.
Tunaenda tafuta nafasi ya papa chargé de organisation. Chargé de ndio papa Mwamba, ile kazi yenye alikuwa anafanya. Sasa
Trésorier mbele, unaacha trésorier.
mimi siko nasoma inaendana tu.
Uko finance na trésorier
Ndio nilikuwa nasema tunasema tu ni majina, anaweza chagula hata baada ya huyu. Anaweza kachagula hata baada ya huyu, tuchagule kwanza chargé de.
Mule mufinance ndio mtatoka. Finance shapita, watu wengine watatafutiwa pia.
Nani mwatapita hapa juu ya organisation kama wako nafanya kazi kama papa Mwamba?
Tutamchagua na haiko.
Chargé de tunamchagula kanisa yote mnamchagula hata iko.
Tunamchagua na haiko.
Hebu mjitokeze, mjitokeze.
Chargé de mimi najitokeza.
Leta nikufilme, leta nikufilme.
Chargé de
Chakula.
Bado wewe simama hapo uko candidat.
Weko na nani chargé de anakuwa ni mama Mariamu, mwingine ajitokeze.
Kandida mama Mariamu.
Na mwingine mwatapatana naye.
Ana candidat iko unique.
Hayakuwa iniki, kunabakia dakika moja. Kunabakia dakika moja.
Unabaki dakika moja kucharger de. Tuongezie mwingine candidat pale.
Okay, kuya hapo.
Nani?
Hakuna mwingine, miniti moja inapita. Kwa hivyo tupigie mama Mariamu mikono kwa chargé de.
Mama unapita, congratulations. Mabiti, mameza, watoto vyote ni vyako. Tangu leo mimi sipanga meza, lakini mwenye nayo anaonekana.
Tunabakia na représentant chargé d'affaires
Amena. Amena. Baberangere tuache kwanza, kuna bakia dakika hizi 5 tumalizie election ya barepresenta. Kuko majina mbili bako nanipatia Kifaransa. Baba banasema eti inakuaga, wengine wanasema ikuaje. Banasema ile ya trésorier kama ndio trésorier.
Trésorier na finance. Mwenye pesa tu anaweka sasa, ndio maana anachunga pesa.
Wale wanapenda tuchagulie tutiele kitengo ni banani?
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Dakika mbili tumusikie baba kwa maongezi.
Tunatakiwa tufungue pale ile fasi mzuri. Ni kusema hivi, kama anasema huyu wanaita walikuwa wanamuita
Akwake. Finance.
wa finance na trésorier, ni batu bawili tofauti. Tunasema ni batu aba bawili tofauti. Huyu moya ambaye ni financier, kazi yake yeye ni kukusanya pesa zote zile ziko zinahitajika, na huyu mwingine trésorier, yeye akisha kusanya zile pesa anaenda kuchukua anaziweka kukesi. Ule trésorier njo caissier ambayo tutakuwa naweka zile pesa.
Inaingia mfuko yake.
Nani
Ndio maana niliwaambia msituletee vifarasa, mimi sitaki maswali.
sisi au twende mkiswahili, twende kwa kuko mchunga hazina
Mchunga hazina na mkongoaji.
na mkongowaji.
Amena.
Labda mtu yuko nafikiria vya vikundi vya masehemu nyingine tofauti, lakini kwa hii kanisa ya Yesu Kristo, ule mwenyewe yuko naitwa financier, yeye kazi yake ni kukusanya pesa. Pesa zote za kanisa zikitajika kutoa wapi, yeye ndo anazikusanya. Lakini yule mtu awekaki pesa, na utaratibu wake kufatana na administration inakuwaga hivi: wakati anakusanya pesa anataka kwenda kuweka kule, yeye na representant wanatakiwa kusaini kwamba umeweka pesa kukesi ota. Zile pesa zikitaka kutoka kule kukesi kwa ule caissier, tena mpaka wote wafanye nini? Wasaini. Kwa hiyo trésorier anapaswa kujua pesa ziliingia ngapi, ndio anapeleka ripoti kwa nani? Kwa representant. Amen.
Amina.
Asante sana, siruhusu swali. Amena.
Wanasikilika.
Simusikie kwanza. Amena.
Amina mama.
Tunaenda kumaelezo. Baba wale banasema eti haikuwaki na wale banapenda ikuwe. Wale wanapenda tutile kitengo ya trésorier bapandishe mikono yao.
Mchunga hazina na kuwaka.
Basi mchunga hazina apite hapa mbele.
Mwakuweka zile pesa
Tunataka ule mweka hazina apite hapa ndio trésorier apite. Dakika 3 hesabia pale papa Maisha. Angalia dakika 3.
tu unahesabia madakika, mchunga makadi ya mabenki.
Mchunga hazina bei makuta, bei makuta.
Kakoko pita. Mama Masi mjitokeze. Mchunga makadi ya benki ni nani?
Apite tumuchague wa kutuchungia makuta sio wanjala.
Mape, simujitokeze.
Tulishapata watu mbili wagombea. Papa Maisha na mama Bingi.
Kama hauna hapo toka basi.
Banani wanapenda Papa Maisha kwa mchunga hazina.
Ni makadi basi naleta makashikoni.
Wale wanapenda maisha bakuwa na wachungia mfuko.
Ndio.
Papa Maisha tupigie mikono.
Congratulations.
Akondishe mwe mnaleta makadi.
Hii ni representation na kamata pembe yote hii ya Marekani. Tunakubali.
Tunaenda kitengo cha mwisho. Amena. Papa Maisha utatoka nje. Amena. Mama Binge, fungula mlango ende nje.
Mungu msikilizane, mumsikilize kwanza.
Bale beliko nataya majina watatoka nje samu za.
Wa kwanza kwa memba.
Isha bataya lakini abaheshimishe uongozi. Tunaenda kitengo cha mwisho ni cha sociale, bale wanapenda watu kamatie mambo ya jamii, basimame pale tubachague. Sociale ndio kitengo cha mwisho.
Social, simama bwana. Simama tukuone social.
Kama kuko mpinzani ajitokeze wa kumpinza papa. Kama kwa kupinzana naye ajitokeze. Dakika 3 zinaenea. Dakika 3 wa social. Social kuko kumpinza. Dakika 3 zinaisha. Kwa hivyo Papa Jacques Shamba ndio anapita, tupige mikono.
Congratulations, congratulations.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Congratulations.
Thank you.
Congratulations.
Amena. Kwa hivi tunamaliza uchaguzi wa barepresenta.
Kia mbele lete mkono wa heshima.
Tutasimama kwanza shie bote, tutaimba tu couplet hii moya. Tunashangilia kwanza kwa hii moya, tunamaliza moya 30 minutes. Konse tunapata pale nikatalia. Ndio makoki bakosee. Amena.
Amina.
Huku kitengo kingine kio kinajitokeza. Kama mule ambao ulipita, si ambao tuliingia tulikuwa na bakosee. Na mule ambao tulikuwa nao kumeza ambao naacha leo hatukuona bakosee. Lakini watu bako nasema chini chini tutile kitengo tuone bashauri hapa bawili.
Bawili banafaa
Babi kama tunakubaliana tupate bashauri waingie mwe kitengo pale.
hata batatu.
Amen.
Sasa wote tunakubaliana wale watu wachaguliwe. Haya bashauri wazee wa hivi, wazee wa hekima. Papito naweza kuwa mzee. Papa Tambo pita hapa na Papa Jacques. Papa Tambo. Papa Tambo.
Wende
Bali
Basi
Papa.
wale wote ni wazee kuna
Papa, hapa viona ya kale ni
Papa Ngoyi papa.
Haya
Anakuelimine. Amena. Wale wanapenda Papa Ntambwe Selemani awe mshauri wa kwanza.
Kiboko kiboko.
Papa Tambwe Selemani. Kama mumjui ndo tia mkono yulu Papa Tambwe bakuone.
Mwesabie, mwesabie.
Ndo wewe Papa Tambwe.
Conseiller wa kwanza mwesabie vidole.
Ndo kosea wa kwanza huyo.
Wale wanapenda sijui jina ya papa pale kama ndio.
Papa Miko. Papa Miko.
Kwa hivyo mubale watatu sijui nitaje majina yote pamoja nitaje tunisaidie.
Ah, ule mwanapita kwa masauti ya mingi.
Baine aikale kwanza bwana tafuta na masauti ya mingi tushamtoa.
Eh.
Ah, twende tu ndio tutabapanga hapa baine.
Eh.
Kwa hivyo tunabachagula wote ule matakuwa na masauti ya mingi ndio anakuwa wa kwanza wa pili. Wale wanapenda Papa Jacques Shamba. Ah.
Papa Ngoi.
Papa Ngoi ndio kabisa Jacques Shamba. Papa Ngoi awe mshauri mkuu wa kufuatia.
Wa pili.
Usichagule mara pili samani. Ndio maana nilisema makaratasi. Usichagule mtu mmoja, chagule watu tatu hapa. Haiko hapo.
Tunachagua wawili, si bakosea wawili.
Nasema wewe mtu mmoja utachagula yaani tukienda kusema ile masauti yaani tulisha elimine sauti yako kama ushachagula papa. Inabidi yule mwingine mwingine achagule. Wale wawili wanapita.
Na bakuuliziwa.
Eh?
Unaanza bakuuliziwa itakuwaje?
Nauliza hivi. Hapa mnanichanganya. Mnasema tuchagule wa kwanza wa pili, selo masauti ndio watafuatana wa kwanza. Sasa kama tunaenda vile tuko tunaelimine wale balichagula Papa Ntambwe, watachagula tena Papa Ngoi ama Papa Jacques ama Papa ndio Papa nani?
Papa Miko.
Papa Miko. Sijui kama niko naenda sawa ndugu.
Hapana mama.
Sendi sawa.
Tutakurekebisha tu kidogo, nikusema hivi. Tunataka wakonseye bawili. Mwaba batu ine kunahitajika tu watu ngapi?
Mbili.
Bawili tu.
Kama unataya jina ya mtu mmoja, batu banamuona, banatia mikono yule, unaangalia nombre ya bale banamuvote, kama anapita anaikala kando.
Batu bote.
Pembeni.
Kuna bakia batatu. Unataya jina mwingine, akipata batu ba mingi anaikala
Wa pili.
Tutakuwa na basabiana
kando. Sisi tutakuwa basabii. Juu tukufasilite.
Tulishamaliza kwa Papa Ntambwe, tunaingia kwa Papa Ngoi. Wale wanapenda Papa Ngoi.
Batu ngapi mimi?
Walipata ngapi? Tuanze sasa.
Ah, tunaanza upya.
Haya.
Wale wanapenda Papa Ntambwe awe mshauri mkubwa.
Ewa, munyoroshe vizuri tuhesabie bote.
Usitie mikono mbili.
Please, msitie mikono mbili, tuwe ukweli. Tutaanzia hapa hapa. Moja, mbili. Mama nyorosha vizuri. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane.
Acha pita. Papa Maisha. Yeye batu basha pita bamiki. Mwenye anapenda Papa Ngoi, awe mshauri.
Twende Papa Ngoi.
Inue mikono.
Tunaenda Papa Ngoi.
Hesabia.
Nianzie moja.
Papango njoo wa Rockford.
Papa Ngoi ndio wa Rockford.
Papa Ngoi ndio huyu wa Rockford.
Mkono tukujue ndio Papango.
Tunaenda. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba,
Wale wale basha pita wale. Wale wale basha, wale wanapenda wapokee Papa Jacques. Wale wanapenda Papa Jacques awe mshauri.
Wale wawili wanatosha. Sasa mtapita hapo.
Tulishapitia wale wawili babakie pale tubapigie mikono Papa Tambo na Papa Ngoi.
Halo. Mubambrase.
Baba nilifai.
Hongera sana kwa kufeli.
Ule ni kiboko mwalimu wa njia ule.
Kiongozi anatafutiwaka. Hata ufichame majibu utakutafuta.
Amena. Abe. Baderanjere mkale kwanza chini mtatoka nje mama Vumu. Amena. Si hapana maswali ngali nani. Amena. Ndio utatapata kwanza batulie. Amena. Huko mtu kwa na neno kule la ushauri. Amena.
Na kwa kuongezea, wakati batakuwa beko na jambo fulani, bakikuwa pair samwa madécision wake mzuri, bakikuwa batatu, bawili bakigagner, huyu mwa anapata décision mzuri.
Conseil kubwa sana. Tutakuwa na maneno wanatembelea Marekani.
Tuko conseil tokea mimi tokea représentation.
Kwa hivyo representation wako watu wanakubali Papa Miko atumike ile pale. Hivi Papa Miko tupigie mikono. Kidole tena. Amena. Mama Tantine kala chini tutawapiga mayambi mama. Amena.
Amina.
Tuko na furaha kubwa ama tuna furaha?
Tuna furaha.
Kwa hivyo tutaimba tu, tunaona tunaendelea na maelezo, tutasimama tu, mtaongoza, tutapiga mikono. Tunasimama tunapiga mikono na vigeregere ile ya baje 4 kwa kufanya uchaguzi wao mu dakika 30 kupata representation yote nzima. Tutasimama, nitaongoza, tutapiga mikono. Tusimame. Kundi yote walichaguliwa wapite pale mbele tuwaone, tutawapigia vigeregere. Wapite tu mbele tuwapigie vigeregere vya shangwe, mupite mbele. Mupite mbele tuwapigie vigeregere. Mama Aisha wende. Mama Aisha ndio upite pale wote.
Naandika barua ya mbaya kisha unakuja. Kama mshike
Amena. Barepresenta bote bashenea. Tumekala kukiviringo tuwaone mzuri ba mama bako hapa. Mama Mariamu. Mama Mariamu. Tope kwanza. Tope kwanza. Papa Maisha tusaidie kwanza kustope pale. Papa Maisha tusaidie kustope. Tusaidie kustope amena. Yeah. Amena. Tulisema tutapiga mikono modele yake. Tunaanza mikono kwanza inakia polepole chini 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 chini, kisha tunaipandisha tunapiga mara moja na vigeregere. Twende polepole kwa yaani ile ya yule itakuwa tu ya shangwe kabisa mpaka imangike Hii matalo yote zimike, twende. Tunaanza polepole, twende nayo.
Bafilme mzuri tuwaone bien. Asiharibishe kanisa yetu.
Watu wachangamuke, tuko chini, tunataanza tena vingine.
Tukingacha kwa bajeti.
Amena. Amen. Basha bafilme barudie kwanza. Tutabaombea pamoja na bale tutachagula bale ba.
Tutawaombea pamoja na bajeti.
Ya kale yamekwisha kupita, tazameni yakawa mapya. Basha tunaomba mwimbe wimbo tunataka chagula. Ya kale yamekwisha kupita, tazameni yakawa mapya. Mie peke tu. Papa, mimi siko wapi? Mie peke tu.
Wewe peke tu unajua ba.
Amen. Tuikale sa chini kwa utaratibu. Tuanze tutatembea na baba yetu.
Bandugu, président ya commission mentorale, s'il vous plaît.
Tunaanza ile maposte hapo. Ile majina sio
Hatuyakupatia sauti, usiongee.
watoto pale, pale, wa parole. Ile majina mnisomee nayo, juu mimi siko naweza kusoma makaratasi. Ba berger principal, cercle de base, banini, mnanitajataja pale, secrétaire atanisaidia.
Papa secrétaire.
Amen. Amena.
Amena.
Watu wote maana banachoka, si ndio niambia tuimbe kwanza, hata watu batukuze, hata Mungu alinikatalia. Naona maisiko watu banachoka, mko chini masaa. Tuko nasimama kwanza. Mbele ya kwanza. Mnaona je? Watu naona bako mapengo mapengo abaenee tena.
Banasema tutatuma kawimbo ka berger tunabavote, juu tukachunga tuvote.
Kwa hivyo tunaanza na berger chargé na nini?
Berger principal.
Principal.
Bana banaenda kuongea papia.
Ba berger tunataka moya. Berger principal.
Ndio papa, simama basi mzee.
Balisema bako na yeye mwasi mpaka peke yake.
Mzee ndio mwenye alisema, yeye ndio alisema iko candidat.
Na ndio walimutaja.
Candidat ashimame.
Bandugu simuingie basi kwanza.
Mzee tukachunga candidat
Mnaweza nipatia sauti?
Ama mimi sisikiliki.
wewe nasimama.
Haleluya.
Amena.
Hivi mko mnafanya, nilisikia kama nani alisema kule, asema kama ni Burundi balifukuzaka ba berger bote bakatoka.
Papa si.
Nilisikia wanasema pale
Alisema niko kwenye kusimama hivi.
bana basimamisha banatoka. Kama vraiment mtajiabstenir catégoriquement na kila kitu kengutoka ku chefferie spirituelle, c'est-à-dire na mlima mtapandisha hapa. Tulikatala élection ya bergerie isikwe nomination, ikukwe élection. Balingia mu ma réunion à maintes reprises jusqu'à tel point balikamata banatuitikia, mais balisema condition ba berger bajichakule. Munataka kubraquer tena na ile muvunje. Mwa mkipenda kwa berger, si toka tu hapo kanisa ni sawa, atupokeaki mujite kwa berger kwa pale. Mchakule berger principal mule mbaje 4 tutamchakula hapa. Mchakule tutapeleka ku chefferie. Kama si amuta tupeleka tutambuke doctrine ya kanisa bongo, apôtre missionnaire ba mchakulaki.
Bapatishe chakua kiongozi wetu.
Bergerie ni kitengo kia nani kia chefferie spirituelle, ni esprit. Hamta chakula mu assemblée. Kama mtachakula mjichagule berger principal, hata simama pale, asimame kule kwenu.
Atapatia mtu sauti kule batete mikono.
Mutupatie, tumipatie liste ya nini ya bergerie tutaimpatia. Lakini kusema mchakula hamta chakula.
Amena. Papa na Amena. Papa miso basi pardon. Siapatia mtu sauti. Amena.
Usituharibie
Watoto ya Mungu, tukunywe kwanza tamaa ya baridi pale. Bakubwa.
Mupite tu kule, mwe mupite tu kwa berger.
Hapana masharti tutapana. Kama tuyatulia sitapana mikono. Eh? Basa ndio. Niko nasema watoto ya Mungu tutulie kwanza. Hapa ndio pako ngoma. Baberger banasema bo abakoki banachaguliwa na hiyo ni kweli. Sasa sijui nyewe mnasema nini kwa ile maneno yenu kasema tutachagula.
Mawazo hapo. Mapendekezo.
Batu tatu bapendekeze juu ya hii.
Mie niko na pendekezo.
Papa Mizi, Papa Jacques na Papa Demunga.
Ndio nani? Pendo.
Naweza ongea.
Batu tatu tu na we. Sawa na papa nyuma ndio alikuwa wa kwanza. Sorry papa. Ha? Na nyie kule mko na
Amen.
Sasa tukiruhusu mabia nani tunabakia na 20 minutes bafunge mlango.
Amen.
Tunapatia papa Benito sauti na tafata. 2 minutes tu.
Sawa. Amen.
Amen.
Nisikia maongezi yenye ambayo Berger ametoka kuongea, Berger Papa sasa ni mzuri, lakini kiukweli tushajaribu njia karibu zote, na hizo njia ambazo tulizozijaribu ilikuwa ni tunawapatia uende wakajichague. Si walikuwa wanafanya ni uchaguzi kule? Amen. Amen. Walikuwa wanafanya nini tofauti na uchaguzi? Walikuwa wanaenda ndo wanachaguana, wanakuja kutuambia huyu ndo tunapendekeza comme étant na ni berger principal. Amen. Amen. Me kitu kenye mimi naweza kupendekeza muhivyo ni hiki. Mweba berger, mwende mjichague kule nje, utambie huyu ndio tunahitaji akwe berger principal. Sisi sasa tukubaliane na huyu ndio ama hapana. Juu benye mtaongoza ni sisi. Amen.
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 Tuko mwakati wa Saulo. Amen.
Amen.
Juu wakati Mungu alikuwa anaongoza Waisraeli walikuwa wanaongozwa ndio na wingu. Ilifikia muda wakasema hatutaki tena wingu ianze kutuongoza. Tunahitaji na sisi tukue na mfalme wetu. Amen.
Amen.
Na njoo kwenye tuko hapa kwa sasa.
Sawa papa, mimi sina dakika mbili zinaenea. Mwingine dakika mbili mwalimu. Papa Benito dakika mbili.
Amena.
Haya.
Amen. Amen.
Iko na 20, iko na 20, anaikala chini. Tunawapatia 2 minutes tu intervention, 2 minutes. Anza papa.
Amena.
Amen.
Hatuwezi pinga ni chefferie.
Tulisema mwenye atasema tu tofauti na kupewa sauti ataenda nje.
Constitution ya kanisa iko mama, constitution ya kanisa iko, mwilete hapa tuisome. Ndio, mwilete hapa tuisome.
Utatoka nje. Mwache watu waongee.
Papa Ikumi abayakupatia sauti, uende kwanza ito ibakie dakika 5.
Amena.
Amena.
Utanisamea sana papa, mama yangu.
Ah, tumekuwa natia makelele watu wako naleta intervention huku.
Nasikia wenye papa alitoa barua kule, alisema baba yangu muzazi mumwili huu.
Kama Saulo, Samuel.
Mimi sikubaliane naye. Papa wa Misri anasema naye, mimi sikubaliane naye. Depuis niko mwa kanisa, siasikia kwenye G4 anavote berger mwa kanisa ya Yesu Kristo. Juu nilizaliwa mwa kanisa na kuia mwa kanisa, siyasikia kata fasi moja G4 anasema nachagua berger. Siabisikiaka. Maana yake tunatafungula, tunatafa yetu doctrine ingine ingine yenyeko différent na Église universelle de Jésus Christ yetu ya États-Unis. Tunatafa yetu yengine ingine ingine yetu enyeko différent ya mama na ya papa Kadi yenye aliachaka na mama mile babe mwenye kuna tembelea.
Pendekezo.
Donc mkifanya bile mnavifanya kwa masentiments yenu, hapana si ba pain 1 hatuko mwa ile ngambo.
Amena.
Tunakupa sauti tafadhali, tafadhali.
Amena. Mbona
Mama karibu moderateur hapa, bayakupatia sauti, nyamaza. Tulisema hakuna pendekezo mubaya, kila mtu yuko na haki ya kutoa sauti, ni Mkristo.
Nishakwambia mtatoka nje bapee bote. Bapee bote mtatoka nje, mheshimishe uongozi ambao mlichagula. Tulibauliza kama mnapenda tumisimamie, mkasema ndio. Basi mtuheshimie. Tulitia sheria, usiongee vile vile bila kutoa ruhusa. Kama uko na neno pandisha kidole juu. Amen. Nishahesabia batu kule kuku mtu alifuata pale Papa Pendo, kisha Papa Louis, kisha Papa Saint Jacques, kisha Iragi.
Ula achana huyu. Iraki. Achana huyu.
Sawa, dakika mbili tunaenda. Tuko na dakika mbili.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi siko mbali sana na mchungaji kwa sababu ni vitu vigeni sana kwetu na sijawahi kusikia. Sijasikiaga GD, G1, G4 anachagua berger principal. Yaani kawaida waga wanajichagua wenyewe. Kwa hiyo mimi naunga hoja kwamba waache wajichague wenyewe, awe mbaya awe mzuri, watajua wenyewe.
Amen.
Msikuje bandugu, mujiheshimie.
Waache basi makelele.
Mujiheshimie bandugu yangu. Muda unaisha. Papa Louis.
Papa maisha, uende nje, unaleta kelele.
Haleluya.
Ule balikuwa na mawazo tofauti na hii mbili, tuko na mawazo mbili.
Tuelewane, tuelewane.
Ndio utapatia sauti.
Tuvute muda.
Kama uko na mawazo sasa na hiyo usipandishe mkono. Wazo ya kwanza wanasema wachaguliwa wake ndio watu wawili.
Haleluya. Tafadhali tuvute muda. Wametuambia kwamba tumekuja sio malumbano, ni uchaguzi.
Ndio.
Sasa pendekezo ni hili, wale ni wa baba zetu,
Wanajua uchungu wa kanisa kuliko sisi. Wanaujua kwa sababu ndo walianza.
Kusema msigune.
Msigune. Ikiwa kanisa itakwenda upande, hawafurahi na wenyewe wanaumia. Sasa hivi wao tukiwalazimisha wamulete alafu tumkatae warudie tena, hatutachagua. Si mnanielewa?
Amen.
Wamulete baada ya kupoteza muda wamchague, kisha wamlete hapa tuseme hatumtaki, warudie tena, hatuchagui. Mimi naona hivi, wao ni baba zetu. Wanajua tangu waanze kuwachagua haviendeki, wewe ndio wanaua. Wanajua ile na wameona machozi yetu, wameona kilio chetu. Haitakuwa kama vile watuchagulie wao. Yule wataleta tumkubali, kwa sababu na wenyewe wameshachukua uamuzi, uchungu wetu wanaujua.
Amena papa.
Lakini tukiwarudisha mara pili mara tatu, uchaguzi unakufa.
Papa, dakika yako mbili inaenea. Asante sana mtoto wa Mungu.
Unaanza na 24 na dakika 2 papa. Amena papa.
Papa, maisha kwa Yesu.
Amena, watoto ya Mungu. Unajua wakati mtu kwa mchana au kwake unaona jinsi giza iko naingia, unakia kujikuta tusha kwa mgiza. Ni kusema ubaya unaenda kunaingia tupo pole pole. Unaweza jikuta mlianza na furaha mzuri, ile nia fulani, na ile nia inakuwaga ni nini? Ni ile ya vitu vya kujipinga pinga. Mtu wa Mungu ni mtu wa msimamo. Ndio ya Mkristo ni ndio, hapana ni hapana. Si tunasema tuwachague. Kuwachagua haimaanishi se tunawakosea adabu. Kwa sababu gani? Siku zote wanajichaguaka. Lakini unakuta sana mshie tunakuwa huu ni mbaya, huu ni mbaya, lakini kama shiko tunajichagulia wenyewe, inawezekana tunaweza kuwa na ile uvumilivu kwa kutembea na ule, kwa sababu shindo tulimchagua. Kwa hiyo ningeomba nao ni Wakristu sawa vile sisi wote tuko Wakristu, tuwachague kuliko vile vya kujipinga pinga, tunasema hivi tunasema hivi. Ndio kitu naona.
Miniti yako inaisha Papa Jacques.
Mabingi dakika 2. Uko natafuta na onge. Mabingi ana sauti.
Niko nayo.
Musi dakika ile zinabakia kila mtu mbili mbili, tunafunga mapendekezo, tutafanya wote wale wana.
Haleluya. Jamani, tuko sawa vile watoto wadogo ndio kisi tuko nafanya hapa.
Sauti mama. Sauti mama.
Tuko sawa vile watoto wadogo ndio kisi tuko napenda tufanye hapa. Mambo tuko nazunguka zunguruka kuzunguruka zunguruka sio vizuri. Miaka yote hii bo benyewe ndio wanajichagua. Kama anatuletea mubaya, tutabarudishia, sema hapana, hatutaki huyu. Mtuletee mwingine.
Sindile papa amesema.
Lakini mimi nilikuwa napenda hivi, bende bajichague.
Sindile alisema bajichagulie watuletee.
Batuletee ule mwenye atumfurahii sie. Tunakatala bangali tupa mlango hapa. Bali tunakatala mambo inaisha.
Sawa sawa mama, tunasikia.
Amena, dakika yako inaisha.
Papa Mbayo.
Pendekezo kwa Papa Mbayo.
Wa mwisho papa Mbayo tunakagula mawazo mbili.
Sauti yako iko chini Papa Mbayo.
Mimi nasema sema mingi, nasema tu kidogo.
Abe, tuna mutrante tunataka kuleta watu.
Kama haya mambo yote yanatokea, watu waanze kuchagua, maana kuko ubaya fulani ambao unaonekana ndani ya wazazi wetu, na ndio maana watu waanza kujitia ase waanze kuchagua
Inaenea 30 kwa minutes watasikiliza. Tusikilizane sasa, ndugu yetu iko naongea maneno.
kwa kuwaza kama kunaweza kutokea mabadiliko fulani. Kwa mfano, sisi tangu tuko watoto wao, mambo walituonyesha haiko njoo wanatuonyesha leo mbele ya watoto zetu, haipendezi. Na ndio maana ya kuwachagua inaanza kujitokeza kama aje. Sisi walitufundisha kama saa ndio kazi. Eske tangu tuko hapa, sisi tuna saa hizo saa za kazi kwetu tuko tunazitumika na wao wapo wanaziheshimu. Sasa mbele ya watoto zetu kuko wao wanatuonyesha nini? Na ndio inaweza ikatokea kusema waanze kuchaguliwa ni kwa sababu kama hizo. Yenyewe walitufundisha sisi, watuonyesha sisi, na leo iendelee. Saa 3 ni saa ya kazi, saa fulani ni saa ya kazi, na ikue hivyo. Waache hiyo mabadiliko, wakuwa wajikujia sasa wanataka sasa kwanza kazi hawajali, hawajui chochote, wanatuharibia kazi. Wajirudie ndani. Ni itafikia paka kwa kweli kuwachagua itakuwa vizuri.
Tena mama swali na papa mwisho ndio malizie papa.
Asante.
Tunamaliza. Ikifika tu na 30 tunamaliza
Amena. Mimi sio swali, ni pendekezo.
mapendekezo ndio tunapatia watu.
Nataka kuongeza tu kwenye balishasema, lakini kutakatisha iko kidogo. Kama nilifuata gisi bergerie ilisema, ba berger walisema, ye papa alianza kusema kwamba Mwenyewe atagombea naye atafanya nini? Mzee akasema baba kwa na candidat umo mtamvote aje? Seke ule candidat déjà iko bashafanya vote. Bo tubaache baende batuletee ule candidat wao mwenyewe bako naye.
Yote sio moja, wataleta bote. Amena, kuna bakia dakika moja papa mwandishi.
Uko Papa Hamisi utaenda nje dakika 5.
Wewe utamalizia dakika moja ndio.
Nitamalizia papa. Ningeliomba kwanza mtu mwenyewe akuandika jina yake kupapie, anaweza akaandike.
Kwa wengine papa. Tunabakia na dakika moja. Dakika moja tupeleke nani kabumbu kwa baba.
Haleluya. Na mimi nilipenda nizungumze kidogo. Najua kwamba kama leo tuko tunaitwa Wakristo ni kwa sababu kuko waaminifu. Kama hakuna presence ya mwaminifu, hakuna mtu atajipiga kukifua Bukristo Bukristo. Haleluya.
Amena.
Nikusema leo vile vile kama berger kwako ni piske kuko vingine vizazi vya chini yake. Sio ndio tuna reconnaître que aba ni ba berger. Kule nje abajue. Sagisi ba Misri abajue. So kumbe jambo lenye liko hako depuis mwanzo, kama bangelipanga kusema kwamba ma election kubale ba berger benye biko hako tubaite tufanye hata video call tuongee na hawa bebako hapa tufanye ma election, bingefanyika vinapitikana. Lakini kama vile havikufanyika, moi je proposerais tufate tu kenye kiko hako, tuache ba berger muda, tubachie muda baende bachagule pastere wetu, sababu ni mchungaji ndio batachagula. Baada ya kuchagula batamuleta kwa assemblée, tutakuwa na sauti ya kuongea vile vile.
Nene 30. Ndio ya mwisho tuna papera hakuna sema.
Masaa inaisha kwa hii sale kwa tunaikala.
Mapendekezo inaisha, papera kiko na neno ya mwisho ndio tunamaliza vya baberger. Madakika ndio kule.
Amina. Nafikiri tu sana nilisema tulianza na furaha, kitu ambacho ilituleta hapa. Nilikuwa najua tutoke hapa na furaha. Na kitu ndoweza sitarudia mambo tushaongea. Sisi tumeshakuwa na furaha mambo tumefanya hapa. Tusiharibu furaha ambayo tumeshaonesha. Tuache bergerie ifanye kazi yao vile wanapaswa kuifanya. Sisi tumeshamaliza yetu. Tuende na furaha nyumbani. Siku watajisikia mwezi wa 6 iko nakuya. Walete ama
Tutatoka tunajua berger
Vile inaisha
niko
principal hapa.
papera
ni mawazo yangu.
Hapana
mawazo yako sasa utempoze batu leta
Niko nasema hivi.
Amena.
Tumeshatoka na furaha. Na ile furaha juu ya berger isivunjike.
Apoti tulia. Jikalia, dakika yako 2 inaisha.
Tumalize mambo twende mama Mado. Tumalize kazi twende. Tumeshamaliza.
Dakika yako 2 inaisha.
Amena. Mbona mwitike hata amena? Ndio nilikuwa nasema abachaguliwake banachaguliwake ndio tuko hapo tu distraction. Tulibeba 30 minutes banachaguliwake abachaguliwake. Banachaguliwake abachaguliwake. Kisha kwa hiyo tunasema hivi nakwenda kumiomba assembly ndio tulisema
Abachaguliwake Mado. Abachaguliwake twende tumalize vyetu.
papa nani?
Papa secrétaire, dakika 5 nje.
Bandugu, tulisema amena.
Amen.
Tusijisahau, tulisema kama tulikuwa tunatafuta hiki kitu ndio kianze. Kwa tunatafuta njoo furaha. Bakuko baba yetu baba lichaguliwa baikali kwa nafasi ambayo tupo hapa. Leo habako, mbona balibakia? Na kwa walijitesa, kwa nini tusiheshimishe hizi sauti ambazo zinatoka huku? Na tulisema assembly tuko juu ya kila kitu hapa. Ni maneno mbili tu. Tunaomba wazee wetu watupatie muda baende kule nje batuletee wale babo banani bakuye tu hapa batupresente. Ni maneno moya tu. Tupande tushuke, tupande tushuke. Kwa hiyo tuikubalie kwa masauti. Bale wanaruhusu baba yetu baende kule dakika 5 batuletee kitu yao ya kuenea. Watu wote wanakubali eh? Nauliza hapana kwenda kuchagua batuletee batu yao sio watajichagula bo.
Papa Hamisi, uende nje dakika 5 tafadhali.
Papa Misi, simama uende nje dakika 5, sekretari shaenda nje.
Kwa hivi tunaingia lazima tunaimba wimbo kama wa maombi kama wanene mseki miniti, mnaangalia saa batarudia wanatuletea watu wetu, ama kama wako nabo wanasimama wanatuletea. Amena, amena.
Amen.
Bwana wa majeshi.
Wazee wetu munahitaji kwenda nje, tafadhali mtuletee viongozi wa kanisa tuwatangaze. Dakika 5 tutoke hapa, tunatangaza viongozi wa kanisa.
Kanisa tutabarikiwa hapa.
Hawayakupa sauti kwa mama Mado, ukiongea unaenda nje. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Bandugu, tuikale kwanza kimya kama Wakristo. Mama Mado hayakupa sauti, usiongee. Mama sekretari, uende kwanza nje dakika 5. Papa Iragi, dakika 5 uende kwanza nje. Papa Iragi, uende nje dakika 5 tafadhali. Papa Miko, dakika 5 nje. Papa Tambwe Sulemani, dakika 5 nje.
Atrape Niko.
Unasirika. Wacha kusikasirika.
Kweli
Oh, nikuletee.
Cheka. Unafanya nani leo ndoa? Iko mwasasere ndoa kuna baridi.
Mbona atembei mara?